Basi inamisha kichwa chako niombe kwa ajili ya neno ya siku ya leo. Asante Bwana Yesu, ninakutukuza, ninakuhimidi kwa sababu ya mtu huyo anayenitazama, anayenifuatilia, anayenisikiliza. Asante kwa ajili ya watu wote, e Bwana, ulimwenguni kote. Ninaweka mikononi mwako roho zao, nafsi zao, miili yao na mazingira yao. Baba, ninaomba washike, wavushe na watetee. Damu yako yenye nguvu na uweze ikawe juu yako, e Bwana, ikawe juu yao, e Bwana. Washike kwa neema na rehema zako, Mtakatifu wa Israeli. Watakase kwa damu yako, e Bwana. Wape neema kuulisi ufalme wa milele, wape neema kuingia katika mji wako mtakatifu, katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu, amina.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tangu leo asubuhi niliponyanyuka, kuna message nilitumiwa tokea jana kwenye simu ile nyingine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini nilipokuja pia kwenye simu hii nyingine nikakuta tena ujumbe. Ni mtu ametuma message, alikuwa anasali hapa, lakini baadaye akaamua kwenda kuwa mtoto wa jirani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa nimekuwa ni mtu nikiomba sana, nimwambia Mungu, saidie, saidie, saidie. Nifanye nini? Yule mtu neno la mwisho alilolituma, alituma mengine, lakini neno la mwisho sema, tamka neno mtu wa Mungu nasi tutapokea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani maana yake ile changamoto aliyokutana nayo, ametuma message sijajibu, amepiga sijaruhusiwa kupokea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alafu hatua ya mwisho kaamua kusema tamka neno. Bwana Yesu asifiwe. Maanake anajua nguvu ya neno. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa wakati namhoji Mungu, kwa nini unipi majibu ya mtu huyu? Nikapewa kitabu cha Waamuzi kwamba mtu anajiamulia yeye kama yeye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilipewa kitabu cha Waamuzi, nimesoma sura ya kwanza, nikasoma na sura ya pili, nikasoma na sura ya tatu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini tunajifunza kitu hapo. Mwingine nikamwambia asubuhi kwamba wakati ninapokea habari za mtu huyu, nikamwambia, akaniambia akiwa na vitu anakula na wengine, lakini akibanwa anataka shida yake akushirikishe wewe, mteseke wote. Kwa sababu anajua ukimshirikisha mtu wa Mungu, kazi akianzisha lazima imalize. Yaani kama nikiomba mimi nikaona imeshindikana, basi nitaingia kufunga. Na kama nikiingia kufunga nikaona ikishindikana, nitaingia kutoa. Yaani mpaka nihakikishe shida yako imekuacha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Daudi anasema katika shida yangu nalimuita Bwana. Kwa kitu ambacho nilijifunza kwa Daudi kwamba ani shida ya mtu Daudi akiibeba inakuwa ya kwake, afu anamuita Bwana. Haleluya. Kwa watu wengi mnajua hivyo. Mpaka ninavyoongea na wewe mtu huyu bado sijaruhusiwa kuongea naye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini nimejibiwa kwa maandiko. Kitabu cha Waamuzi. Ngoja nisome. Tuanzie mstari wa kwanza. Ikawa baada ya kufa kwake Yoshua, wana wa Israeli walimuuliza Bwana wakisema, ni nani atakayekwenda kwanza kwa ajili yetu juu ya Wakanani ili kupigana nao? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanajua kabisa kiongozi wetu amekufa. Sasa ni nani ambaye atasimama kwenye ile nafasi kutupigania? Yaani kwenye maisha ya mwanadamu lazima uwe na mtu mwenye kusimama kwa ajili yako. Lazima uwe na mtu mwenye kupigania. Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Usipokuwa na mtu wa kupigania lazima utashindwa tu. Kwa nini? Mungu akachungulia aone kama yuko mtu mwenye akili, mwenye kulijenga boma.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana akasema, Yuda mtakwea, tazama nimeutia hiyo nchi mikononi mwenu. Nimeitia hiyo nchi mikononi mwenu. Ndipo Yuda akamwambia Simeoni ndugu yake, kweli wewe pamoja nami katika kula yangu, ili tupate kupigana na Wakanani. Kisha mimi nami nitakwenda pamoja nawe katika kula yako. Basi Simeoni akaenda pamoja naye. Yuda akakwea naye, Bwana akawatia Wakanani na Waperizi mikononi mwao, nao wakawapiga huko Bezeki watu 10,000. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yuda ameambiwa wewe ndio utakwenda.
Ndio.
Yuda hajaenda peke yake, akamshirikisha Simeoni, akamwambia wewe ni ndugu yangu, naomba twende tukapigane vita vyangu, alafu wakati wako na mimi nitakwenda na wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua kwenye kipindi unaweza ukapita kwenye ziki, kwenye tabu, kwenye mateso, watu wakakutenga. Lakini kuna wakati wao wanapita kwenye ziki, kwenye tabu, wanatamani wakushirikishe matatizo yao.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu mmoja akaniambia, mimi mwenyewe kwangu yananishinda, nitabebaje ya mtu mwingine?
Yes.
Halo.
Amen.
Nikamuuliza, unasema hivyo, unasemaje mtumishi? Akasema siwezi nikabeba mzigo wa mtu mwingine.
Ndio.
Kama mnabeba bebeni nyie watu wa Mungu. Nikamwambia hata ni mtu wa Mungu. Kila mtu ana nafasi yake. Mtu kapigwa kule na majini, unaenda kuinua vita ya majini. Yakinanili yeye. Yakamia kwako. Wewe mwenyewe kwako inakushinda, unabeba mwingine tena. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa nikajifunza kitu, nikasema kumbe ndo maana watumishi wanafanya hivi. Basi mimi nitabaki kuwa mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiki kitabu cha Waamuzi, nikaamua mtu yule aliamua, yeye mwenyewe akaamua kutoka kwenda kule. Hakuna mtu aliyefukuza. Mara ya kwanza alitoka akasafiri, akakopa pesa, akaenda mkoa mkubwa ule, nadhani mnaujua, akaenda akaombewa. Tulikuwa na katibu siku hiyo. Akasema kwamba nilikopa, nimeingia kwenye mkopo, mtu wa Mungu, naomba uniombee nipate hela nirejeshe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikamuuliza hii hela umeingiaje kwenye madeni wakati mimi nakataga madeni, imeandika utakopesha utakopa. Akaniambia nilikopa niende nikaombewe. Haya, wewe ni mtumishi unafanyaje? Pastor, wewe unafanyaje hapo? Yaani watu wanakuacha kwewe. Wanakopa hela kwa mwenyekiti hapo. Halafu wanaenda sehemu nyingine wanaombewa. Halafu kwenye kudaiwa wanataka kushirikishe mdaiwe wote. Inawezekana hiyo pastor? Inawezekana hiyo? Eti mwenyekiti wa maombi, inawezekana hiyo? Eti nibebe mzigo? Aliponiambia hivyo nilichokifanya, unasikia? Nikamwambia Mungu wa Elia tu akutetee. Kwa hapo mimi sina cha kuamua. Kwa sababu nimeona Mungu wa Elia hawezi kukujibu, ukaenda kwa kule na baadaye ya kuondoa tatizo ukajikuta unakuwa mtumwa wa madeni. Yaani umeongeza tatizo juu ya tatizo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikapiga magoti siku hiyo, nikamwambia ombe rehema, nikaomba rehema akasamehewa. Nikamtangazia hapo, alifurahi sana. Nikamwambia Mungu atakutetea. Kaka wiki ya kwanza ya pili, katulia. Katua sehemu nyingine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haya. Ametua huko ndo haya hapa amemkuta sasa. Mtumishi niombee. Sasa naomba maombi gani? Uliukataa mwamba wa wokovu wako, kisima cha maji ya uzima, ukapiga teke ulipoanda, alafu baadaye umechoka, umekongoroka, umekuwa sio kitu katikati ya wanadamu, unarudi tena kwa Mungu. Ni nani ambaye anataka vitu vibaya? Ikiwa mwanadamu unapenda vitu vizuri, hata Mungu pia anahitaji vitu vizuri. Wewe ambaye unamgeuza Mungu kuwa kama soko, ukiwa una mahitaji ndio unakimbilia kwake, lakini ipo siku anasema nilipokutafuta sikukuona, nilipokuita hukuitika. Ninangoja wakati wa msiba wako, utaniita wala sitakuitikia, utanitafuta wala hautaniona. Usingoje hizo nyakati kwenye maisha yako.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usingoje hizo nyakati. Usingoje hizo nyakati.
Yes.
Mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, mwiteni maadamu yu karibu.
Amen.
Nimetoka safari, nilikokuwa nimekwenda kule,
Ndio.
kulala kwangu ilikuwa ni saa 6 usiku au saa 7. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu wana mahitaji.
Ndio.
Watu wanamhitaji Mungu.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe ambaye unafanya mchezo na Mungu, ipo siku utamtafuta, utamuona, utamuita, wala hatakuitikia. Ukipata neema itumie vizuri, ishike neema, itunze neema, isamini neema. Neema ikiwepo kwako unaweza ukaiona ni ya kawaida, lakini neema ikiondoka, uliza watu ambao washakumiliki mamilioni ya pesa, afu zile pesa zikaondoka, huwa wanajuta, wanabakia mimi nilikuwaga mimi, mimi nilikuwaga mimi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usinione hivi. Kutana na mtu mmoja anatembea hivi, nikamuuliza rafiki yake, kwa nini mtu aga anatembeaga hivi? Akanambia ni huyo mtu alikuwaga ni mbabe, afu alikuwaga na nyama nyingi sana, alikuwa amejaa. Kwa nyama zimeisha, lakini bado anajiona. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bado anajiona anazo, lakini nyama zimefanyaje?
Zimeisha.
Zimeisha.
Ndio.
Wana utakaso. Sasa ni wewe mwenzako analia.
Ndio.
Binafsi mimi sina majibu yake. Wewe binafsi unafanya nini? Mwenyekiti wa mama, wewe unafanya nini? Anasema tuombe toba. Mwenyekiti wa maombi, wewe unafanya nini? Anasema tuombe rehema. Mchungaji Timothy, wewe unafanya nini? Tuombe rehema. Hivi unajua muda wote nimekaa madhabahuni, ule muda nilikuwa natafuta majibu yake mtu mmoja. Nimetoka, nimekaa humo sio chini ya dakika 40 natafuta majibu yake. Naambia Mungu, mtu namjibu nini? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naambiwa hivi, soma kitabu cha Waamuzi. Saliamua. Halo.
Amen.
Ngoja nirukie sura ya pili. Kisha malaika wa Bwana alikwea juu kutoka Gilgali kwenda Bokimu, akasema, mimi nimewaleta ninyi mkwee juu kutoka nchi ya Misri, nami nimewaleta hata nchi niliyowapia baba zenu, nami nilisema mimi milele sitalivunja hilo agano langu nililoagana nanyi. Nanyi msifanye agano lolote na hao wenyeji wa nchi hii. Zibomosheni nchi madhabahu zao, lakini hamkuisikia sauti yangu. Je, mmefanya haya kwa sababu gani? Ani Mungu amekutoa sehemu fulani akakupeleka sehemu fulani. Lengo ni kwenda kuharibu zile madhabahu, alafu ameshindwa kuharibu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi huwa ni mnunua kesi, lakini kesi hii sijaruhusiwa kuinunua.
Ndio. Change.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sijaruhusiwa kuinunua. Kwa hiyo wewe kama utaomba rehema kwa muda wako ni sawa, lakini kumbuka likigeuka unalo na wewe. Halo?
Amen.
Utaenda kumuuliza Musa ukifika mbinguni, ilikuwaje anawageukia wana Israeli, anawaambia kwamba msiogope, nyamazeni kimya, mkaone wokovu wa Bwana atakaofanyia leo, nao Misri mnaowaona hamtaona tena. Alafu Musa anaendelea mbele, anaanza kumlilia Mungu. Wewe ndio ulikuwa unatutia moyo pale, kwa nini unalia tena hapa? Mpaka Mungu anamwambia acha kunililia mimi, endelea mbele, kwani mkononi mwako na nini? Musa akasema nina fimbo. Haya, isonte hiyo bahari. Hiyo ni Kutoka sura 14 mstari kuanzia wa 13 mpaka 15. Kwa tunajifunza nini? Kwamba ni Musa kweli amejitoa zamana ya kwenda kuwatoa wana Israeli, lakini ndio wao waliomwokotea mawe, lakini ndio wao waliomwambia ni nani amekuweka wewe kuwa mkombozi wetu. Yule Musa aliyemkataa Mungu akamrejesha tena. Kwa nini? Kuna majira unaweza ukakataa kitu, lakini baadaye kikawa kina thamani kwenye maisha yako. Unaweza, Biblia inasema shika sana ulicho nacho. Yaani jukumu la kushika ni la kwako, jukumu la kutunza ni la kwako, jukumu la kuthamini ni la kwako. Haleluya.
Amen.
Unaweza usijue thamani ya kitu ukiwa nacho, kikiondoka ndio utajua thamani yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huu mstari wa pili, sura ya pili mstari wa pili. Nanyi msifanye agano lolote na hao wenyeji wa nchi hii, zibomosheni chini madhabahu zao, lakini hamkuisikia sauti yangu. Je, mmeyafanya haya kwa sababu gani? Lakini kumbuka, anayeuliza hapa, kisha malaika wa Bwana. Anauliza hapa sio Mungu, ni malaika ambaye ni mjumbe wa Kristo Yesu. Yeye ametumwa kujifanya kazi, na sisi wana wa madhabahu ya utakaso tunafanya kazi na malaika. Sisi tunaamini malaika wapo duniani. Kwa nini tunaamini kabisa malaika wa Bwana hufanya kituo akiwazungukia wamchao na kuwaokoa? Ikiwa malaika wa Bwana kwenye nyumba yako yupo, kokote unapotembea yupo.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Narukia sura ya tatu, nimechukua tu kidogo kidogo, lakini utamu wake utasoma sura ya kwanza na sura ya pili na sura ya tatu. Kwa muda wako utajifunza kitu. Sura ya tatu nitasoma mstari, ngoja tu nianzie wa kwanza mpaka wa tatu. Basi haya ndiyo mataifa ambayo Bwana aliwaacha ili awajaribu Israeli kwa hao, yaani awajaribu hao wote ambao hawakuzijua vita. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kipindi Mungu anaacha tatizo ili kukufundisha kuomba. Kuna kipindi hujui kuomba, kwa hiyo Mungu anaacha matatizo mengine ili kwa kupitia na matatizo uendelee kuwa mnyenyekevu. Halo.
Amen.
Halo.
Amina.
Unaweza kusema mbona mimi nimetoa sana, mbona mimi nimelia sana, mbona mimi nimeomba sana, lakini kwenye kipindi Mungu anaacha matatizo kwenye sehemu ya maisha yako ili kukufundisha vita. Na ukigundua hilo, mshukuruni Bwana. Furahini, tena sio furahini katika Bwana. Naam, siku zote mtakapoangukia kwenye majaribu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hadi jaribu unaweza ukalifanya kuwa dogo, jaribu unaweza ukalifanya kuwa kubwa. Kwa nini? Hadi vile unazidi kuwatangazia watu kwamba unajua mimi siku hizi kazini siendi, watu wanasema kumbe siku hizi fulani amefukuzwa kazi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukiamua kunyamaza, hilo ni la kwako peke yako, linakuwa tu dogo. Yaani nakwambia sio kana kwamba watu hawana matatizo, ila hawajataka kukushirikisha. Halo?
Amen.
Halo? Hata tatizo lenyewe linakujua, huyu jamani sugu, tukienda kwake hawezi kutukiri. Kila saa tu unafika, unajua mimi wewe nini? Kana tatizo lako nyamaze nalo. Haja zenu zijulikane mbele za Bwana, sio mbele za jirani. Unasomanga Biblia wapi wewe? Wewe unaenda kuhadisia shida zako kwa watu, unasomanga Biblia gani? Haja zenu zijulikane mbele za Bwana, sio mbele ya rafiki.
Ndio.
Halo.
Amen.
Halo. Huyo rafiki yako anayemwambia, huyo rafiki yako anayemweleza, anaenda kukutangaza tena. Unajua fulani, ndio maana nikikurudia kwako linauma, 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 unaongeza ugonjwa mwingine. Halo.
Amen.
Ili kwamba vizazi vya wana wa Israeli wapate kujua hili, kuwafundisha vita, hasa hao ambao hawakuvijua vita kabla ya wakati ule. Hani kwenye kipindi Mungu anaacha tatizo kwenye familia ili yule atakayezaliwa alikuta lile tatizo na aweze kulitatua. Tutajuaje una hekima usipokutana na changamoto? Tutajuaje kama wewe ni tajiri usipokutana na changamoto? Ani ukitaka kujua umekuwa ukiweza kutatua changamoto,
Ndio. Amen.
ukiweza kukaa na jambo ndani ya moyo wako kwa muda mrefu bila kumshirikisha mtu. Halo, ujue umeanza kukua.
Amen.
Sema upuuzi mwingi ndio unakaa nao. Mbona ukizini uendagi kuhadisia watu, jamani leo nimetoka kuzini? Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Mbona ukiiba uendagi kuwatangazia watu kwamba jamani leo nimeiba, nimekula ganji? Lakini mengine ya msingi, jambo lako la siri unaenda kulitoa kwa watu. Unadhani watakusaidia, Unadhani watakuhurumia, unadhani watakutetea. Alafu wale yule mtu kwa sababu ana ya kwake ni mazito, anashindwa kuyabeba, anachukua na lile la kwako linamlemea, anaanza kusema nitafute nilitue kwa nani jamani? Anaenda anatua sehemu fulani, kumbe kwenye sehemu alipotua ni kunguru. Anaanza kulieneza, akifika sehemu anatua fulani na fulani. Shangaa jambo lako limeenea kote. Unaanza kujiuliza maswali, hili swala linakuwaje? Halo.
Amen.
Kati ya vitu ambavyo nilijifunza katika dunia, unaweza ukakaa na mchawi miaka 50 na usijue kama ni mchawi. Halo.
Amen.
Yaani unaweza ukakaa na mchawi miaka 50 na usijue kama ni nani?
Ni mchawi.
Ni mchawi.
Ndio.
Kwa nini? Analinda mikoba yake, analinda uchawi wake.
Yes.
Ndio maana mtu yupo tayari kwenda kuuficha uchawi wake makaburini.
Ndio.
Yupo tayari kwenda kuuficha uchawi wake sehemu za siri.
Ndio.
Yupo tayari kwenda kuficha uchawi wake chini ya bahari ili usiujue.
Yes. Ndio.
Halo.
Amen.
Lakini we Mungu akikupa baraka, akikutamkia baraka, unakwenda kuzitoa kwa watu. Mashetani wanazikamata zile baraka, wanazifunga. Wa mashetani wanakamata lile neno, wanalifunga. Kwa nini? Biblia inasema semeni neno na wala litasimama. Wanapigana na ule unabii, wanapigana na lile neno kwamba mtu huyu tutahakikisha hawezi kumiliki chochote mpaka anaingia chini ya ardhi, mpaka anakwenda futi 6, mpaka anawekwa kwenye jeneza, hawezi kumiliki chochote. Kwa nini? Kwa sababu ukiwa mwepesi wa kusikia, usiwe mwepesi wa kusema. Halo.
Amen.
Maneno yenu yawe machache, maana kila neno lisilokuwa na maana utalitolea hesabu yake. Unajua tangu asubuhi mpaka hivi sasa umeongea maneno mangapi?
Ndio.
Na kila neno utatolea hesabu yake. Halo.
Amen.
Halo.
Amina.
Huyu mtu ametupa changamoto. Sasa unaweza ukakuta hapa Bwana hajanituma kwa yule mtu. Huu ujumbe nakwambia wewe ambao unafanyaga Mungu kuwa wa ziada. Ndugu, badilika.
Amen.
Nikwambie kweli, badilika. Majira tulionayo, badilika.
Amen.
Nikwambie kweli tu, badilika. Wewe badilika. Sawa?
Amen.
Sawa, mtoto wa Mungu Elia.
Amen.
Badilika.
Amina.
Nyakati tulizonazo si nyakati rafiki sana, ni nyakati za hatari.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa andika somo letu, andika somo